Habari ya leo, tufahamu jina lako, naitwa nani?
Salama. Mimi naitwa Selembo Sisine, ni mzaliwa wa Partimbo.
Umezungumza kisa cha kuhuzunisha cha binti yako, ameshafanya operation tatu mpaka sasa hivi na hawajaona nini kinamsumbua. Labda binti yako nadhani anaumwa nini hasa?
Huyu binti kwa kweli ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza kujua ni ugonjwa gani, kwa sababu enzi za huyu mtoto kuzaliwa kwake, upande wa huu kichwa unaofanyiwa operation ulikuwa na baka jeusi wakati akiwa mdogo, lakini baada ya kuanza darasa la kwanza ikaendelea sasa na maradhi kuanza hapa hapo baada ya kuanza shule.
Labda alikuwa anaanguka ama maradhi yake zaidi ya hilo baka jeusi kichwani, nini kingine kilikuwa kinamsumbua? Kichwa kuuma sana,
Haanguki. Yaani haanguki na kichwa haumwi, japokuwa anaumwa homa tu za kawaida. Ila baada tu ya kuja kuanza, nilimpeleka mara ya kwanza hospitali ya Seliani, ndo akawaandikia Seliani ya Arusha mjini. Pale ndo akaenda wakasema utabidi wafanyie operation. Kitu kinachotolewa kichwani ni kitu kama tenzi jeusi. Baada ya kurudi nyumbani, yani hana hata dawa lile lolote dogo ambalo napewa, labda aende tu. Ni dawa tu za kuja kuosha kidonda kile, hakuna kingine.
kuponesha jeraha.
Yani anakaa mwaka mmoja, matenzi yale anarudia na haipitilizi katika eneo lingine, ni pale pale penye ile duara leusi. Na mpaka sasa tena baada ya kuja hapa, nafikiri wote tunamfahamu Dr. Malisa, nikamletea tena, ndo baada ya kuhamishwa Babati akaenda kumfanyia operation ya pili. Juzi mwezi wa pili, wakati waziri mkuu alivyokuwa anazunguka ziara huyu sasa hivi ziara Tanzania nzima, wakati alivyokuwa Babati ndo akafanyia operation wa tatu. Na kile kitu kinachotolewa pale ni kile kitu tu kama tenzi jeusi, hakuna kitu zaidi kingine, na hawasemi ni ugonjwa gani. Walijaribu kupeleka Kenya, lakini baada ya majibu wanasema kwamba labda uzao wa zamani labda alikuwa na hii kitu, lakini hamna, hakuna kwingine, tumekionea yeye na bado kinamsumbua sana sana, lakini ni maumivu ya kichwa tu, hakuna, hana ugonjwa nyingine.
Mimi katika hili kwanza nikwambie pole sana.
Nashukuru sana.
Lakini umekutana na rafiki yako kakangu hapa, mudhiri wa Madrasa Taqwa Sheikh Abu Twalib, na mpaka leo kaamua kumletea sadaka hii ya mbuzi, na amekuja hapa mlezi wetu mudiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Sadiki, na amekufanyia dua hii. Umeipokeaje dua hii ambayo watu wengi wameitikia kwa pamoja kukuombea wewe, kumwombea binti yako?
Nimemtangulizia Mwenyezi Mungu anipokee na maombi ya shehe niliyompenda na mimi kwa rafiki yangu, yani huyo ndo dawa ya mtoto wangu kuanzia leo.
Labda neno lako kwa wenzio ambao labda wanatatizika na maradhi kama haya bado hawajakubali kumwamini Mungu.
Niendane na roho ya mtu, lakini kwangu mimi nimeamini kwamba shehe na msikiti itanisaidia mimi uwe namtangulizia na Mwenyezi Mungu kwa hayo yote niliomba kwa rohoni yangu itaniponyesha.
Mtazamaji wa Swabirina Online TV, Nuru katika Imani, ni masikitiko haya ndugu yangu hapa mfugaji jamii ya Kimasai akielezea hili la kadhia ambayo inamkuta binti yake. Takriban operation tatu zimefanyika, milioni 80 zimepotea kwenye kumfanyia operation, lakini ugonjwa bado haujajulikana, na ndipo Mungu akamuongoza kuja kwa kakangu hapa Sheikh Abdul Twalib, na leo ujio wa mudiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Samir Sadik ameweza kupokea dua ya pamoja hapa, mpaka yeye mwenyewe akadiriki asubuhi kuleta mbuzi hapa kama sadaka yake kwa Sheikh Abdul Twalib kuunga mkono kwenye hili. Kwa hiyo Waislamu tuendelee kumwombea mwenzetu, tukimuinulia mikono, Mwenyezi Mungu amfanyie sali yeye pamoja na binti yake aweze kupata kile ambacho yeye anataka, nafuu zaidi ni nafuu anaitaka kutokea kwa Mwenyezi Mungu, ili binti yake aweze kuwa katika hali ya kawaida. Hii ni